Awe maskini ni baba yako, awe tajiri ni baba yako. Akikukataa hupaswi wewe kumkataa. Oh, hajanilea, nililelewa na wajomba. Kitendo cha kutoka kwenye mgongo wake, ana haki juu yako. Ukimuasi imekula kwako. Kama amekutelekeza hilo atakwenda kulijua mbele ya Allah, kwa nini alikutelekeza? Hakukulea, hakukupa haki zako za msingi. Na wewe ukisema urudishe mapigo, inakula kwako siku ya Kiyama. Naam, al-ab huwa batal al-abtal. Baba ndugu zangu ndo mwamba wa miambani. Al-abu mithlu sakhra, baba ni sawa na jiwe, sawa na jabali. Arrajulu alwahidu alladhi tadhhabu ilayhi inda kulli mushkila, mwanadamu pekee ambaye ukipata matatizo, ukiharibikiwa, unamkimbilia yeye. Alab huwa arruknu al'azamu lilauladi walbanat, baba ndio nguzo kuu ya nyumba ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Faidha mata alab, baba akifa tu, inkasara dhalika arruknu, baba akifa tu nguzo kuu ya nyumba imevunjika, nyumba inaelemewa. Wal ummu hiya nur, na mama ndio nuru ya nyumba. Faidha matat al-um intafaa an-nuru was-siraj, mama akifa nyumba ni kiza totoro, nuru imekwisha toweka. Moja ni sawa na nuru, akiondoka ni kiza katika nyumba, na mwingine ni nguzo, akiondoka nyumba ile lazima ielemewe na iumbe sana. Ala tadri ayuha shab, kijana mwenzangu, hujui wewe anna alab, ya kwamba baba huwa linsanu lwahid alladhi idha faqadtahu sirta yatima. Kijana mwenzangu, hujui ya kuwa baba ndo mtu pekee akifa leo, kama bado hujabaligh unaitwa automatically wewe ni yatima. Afe ami yako hautoitwa yatima, afe mjomba wako hutoitwa yatima, afe kaka yako hutoitwa yatima, afe hata mama yako hautoitwa yatima.